Afya ya mwili wako imezoroteka, afya ya mwili yako haikuwa vile ilikuwa. Kuna wakati ulikuwa na fedha, kuna wakati ambapo ulikuwa na mashamba, kuna wakati ambapo mambo yako ilikuwa inaendelea vizuri, kuna wakati maisha yako ilikuwa mzuri, lakini hujui ni nini ilifanyika, hauwezi ukaeleza ni nini ambacho kilifanyika. Leo kwa damu ya Kristo na mwili wa Kristo inarejeshwa, inarejeshwa kwa damu ya Kristo, kwa mwili wa Kristo. Wakati ambapo nabii atakuwa anaamrisha, itakuwa inatendeka, itakuwa inatendeka. Niko tayari kupokea, niko tayari kurejeshewa. People they are praying. Oribra kazeba kadozata limakanda bagazibra desa eshota kalaba kantaba ribra deze brikanta kalabaga rimakande bagalabarosa ribakanta kalabakadezepaka. Umeibiwa maombi, hauwezi ukaomba, unasikia ukiomba unang'ang'ana. Saa hii inarejea kwa jina la Yesu Kristo. You can pray. Lepapakanta bagazibra kadosa limakanta katakata ribra rabakazepesa takata limakanta kata. Penya kwa anga, penya upasue hiyo kitu ambao wamekuwekea kwa anga yako, ipasue sasa na uanze kupenya kwa anga za kiroho, uanze kunyakua mali yako, uanze kuchukua chochote ambacho alikuwa amekunyang'anya, kile ulikuwa umepoteza. There is grace for restoration. Ozalabakanda badabarabakanta ribakalabazebakantaka rimakande bakadabarazite rimakande bakatakata ribrazeba anzakatagoza rimakanda balebradazaya ribakande balabazitaka ribakande balabababozataka rimazepesheterebekandaba ribakalabazamakande brozaka ribakalibrazepazeta rimakanda balababababazota rimakande bazakoria bakaya rimakanda bakaliebezata ribakalemazebakandeba ribakalabababababa rimazebazatakata rimalabazosatakata rimakalabalebaраziata osatakataka. Restore, restore Jesus, restore the joy of our salvation. Delibazela kanteba rimakandakatakata. Si ni wewe tu ulimrejesha Lazaro hata kukufa siku nne, ukamrejesha uhai. Si ni wewe tu uko na uwezo wa kurejesha. Ulirejesha yule mtoto wa yule mjane akiwa amekufa, ukatumia nabii akamrejesha uhai. Leo tumia nabii kurejesha maisha yangu. Leo tumia nabii aliye kwa madhabahu kurejesha afya. Leo tumia nabii kurejesha maisha ya mtu, urejeshe magari, urejeshe watoto, urejeshe mashamba, urejeshe kazi, urejeshe chochote ambacho kilichoibiwa. Oh my Father, restore, restore, you can restore the joy of our salvation. Okalabalabazataka limakandebazata ribakalebazata limakandakoriada ribazepashataka rimakanda barabarazia eshatakatakata rimakandebakata. Bartimayo akakuita akasema, Yesu mwana wa Daudi, ninataka nikaone, na ukamrejeshea macho ambayo ilikuwa imepotea. Bartimayo akamlilia Bwana akamwambia, Yesu mwana wa Daudi, ninaomba unirehemu leo, ninaomba unirehemu leo. Leo unaweza ukamwita Yesu mwana wa Daudi, unihurumie leo, unihurumie Papa, unihurumie Adonai, unihurumie. Oh, ninaomba huruma, huruma za Yesu, huruma za Baba, huruma za Yesu zikakuje katika jina la Yesu. Yesu unaweza. Oh, salababababa malabakante bazaraba. Oh, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza Bwana, unaweza
Jumapili hii katika ukimya wa mkate na sauti ya kikombe, Bwana anazungumza na watu wake. Hivyo basi tunakukaribisha kanisani Christ Gospel Chapel Kariobangi kuanzia saa 3 asubuhi kwa ibada ya meza ya Bwana, yani Holy Communion Service, chini ya Apostle Julius Wanda. Neno la Mungu linasema katika Wakorintho wa kwanza 11:26, kwa maana kila mnapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, mnaitangaza mauti ya Bwana hata atakapokuja. Katika meza ya Bwana minyororo huvunjika, mizigo huondolewa na nguvu za Mungu hudhihirika. Tazama ushuhuda wa nguvu ya meza ya Bwana.
Naitwa Mary Mshiri, nilikunywa meza ya Bwana kwa ajili ya mtoto wa bishi yangu. Alikuwa huko Kenyatta, hakuwa ananyonya. Walikuwa wanasema sijui mafuta imemix kwa ubongo na hakuwa ananyonya, lakini saa hii ako sawa. Mama yake ameniambia ananyonya vizuri na hana shida yoyote, wanatoka kesho. Hiyo ingine ilikuwa hii wiki katikati, brother yangu amekuwa mgonjwa, alikuwa tu mgonjwa kabisa, alikuwa anatapika damu. Sasa hii brother yangu ako sawa, nashukuru Mungu kabisa.
Jua.
Nilikuwa na bleed.
Ulikuwa na bleeding ya muda gani?
Miezi 7.
Miezi 7 bleeding.
Yes. Saa hii kwa hiyo damu ya Yesu nasikia niko uhuru.
Hakuna bleeding.
Tukio halisi lilitokea wakati wa meza ya Bwana ambapo nguvu za Mungu zilionekana wazi, zikileta ukombozi, zikifunua vita vya kiroho vilivyofichika kwa muda mrefu na maisha yakaguzwa na mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu ile ile iliyokuwepo wakati huo ipo pia kwa ajili yako. Uponyaji, urejesho, ukombozi na uzima mpya mezani pa Bwana. Njoo ukiwa na matarajio, njoo ukiwa na imani. Kumbuka, ibada ya meza ya Bwana itafanyika Jumapili hii kuanzia saa 3 asubuhi katika kanisa la Christ Gospel Chapel Kariobangi. Atakayekuwa akihudumu ni Apostle Julius Wanda.
Ninakuomba nisaidie,
Kwa maelezo zaidi piga nambari ya simu 0700 369 473, 0700 369 473.
kwa maisha nisaidie, Bwana wa mabwana.
Jumapili hii katika ukimya wa mkate na sauti ya kikombe, Bwana anazungumza na watu wake. Hivyo basi tunakukaribisha kanisani Christ Gospel Chapel Kariobangi kuanzia saa 3 asubuhi kwa ibada ya meza ya Bwana, yani Holy Communion Service, chini ya Apostle Julius Wanda. Neno la Mungu linasema katika Wakorintho wa kwanza 11:26, kwa maana kila mnapokula mkate huu na kunywa kikombe hiki, mnaitangaza mauti ya Bwana hata atakapokuja. Katika meza ya Bwana minyororo huvunjika, mizigo huondolewa na nguvu za Mungu hudhihirika. Tazama ushuhuda wa nguvu ya meza ya Bwana.
Naitwa Mary Mshiri, nilikunywa meza ya Bwana kwa ajili ya mtoto wa bishi yangu. Alikuwa huko Kenyatta, hakuwa ananyonya. Walikuwa wanasema sijui mafuta imemix kwa ubongo na hakuwa ananyonya, lakini saa hii ako sawa. Mama yake ameniambia ananyonya vizuri na hana shida yoyote, wanatoka kesho. Hiyo ingine ilikuwa hii wiki katikati, brother yangu amekuwa mgonjwa, alikuwa tu mgonjwa kabisa, alikuwa anatapika damu. Sasa hii brother yangu ako sawa, nashukuru Mungu kabisa.
Jua.
Nilikuwa na bleed.
Ulikuwa na bleeding ya muda gani?
Miezi 7.
Unajua unaweza Bwana, mambo yote Bwana, najua unaweza Bwana, unaweza, najua Bwana, unaweza Bwana, najua unaweza Bwana, unaweza. Oh, kuponya unaweza Bwana, unaweza.
Shida zako mwambie zote, ni yeye tu anaweza. Mwambie huyo tu, yeye ndio anaweza. Mwambie ni yeye anaweza. Mwambie tu ni yeye anaweza. Mwambie tu ni yeye anaweza. Ni yeye anaweza. Ni yeye anaweza tu. Oh Lord, oh King of Glory, oh my Father, oh Zayana Manaba, wewe ndio unastahili ibada zangu. Mwambie tu ni wewe unaweza. Mwambie tu wewe peke yako tu, ni wewe unaweza, ni wewe unaweza, ni wewe unaweza. Na kwa Yesu yote inawezekana. Kwa Yesu hakuna jambo ngumu. Kwa Yesu inawezekana. Kwa mwanadamu inaweza kuwa ni ngumu na ikakuwa ngumu sana, lakini kwa Yesu yote inawezekana. Kwa Yesu inawezekana. Daktari ameshindwa, waganga wameshindwa, hata wale ambao walikuwa wanajua hawana ujuzi tena. Ni wewe tu unaweza, ni wewe tu unaweza, ni wewe tu unaweza. Kupokea. Oh, nani kama wewe Bwana, kama wewe Bwana, nani kama wewe Bwana Mungu wetu, nani kama wewe, Kazi yangu. Nataka nisikie sauti yako eh. Kwa nyumba yangu. Oh, kibali chako. Siwasikii, siwasikii, siwasikii. Oh, kibali chako kwa kazi yangu eh. Siwasikii, siwasikii bado. Siwasikii, muongeze sauti. Haya, tupigie Yesu makofi mazuri, shangwe na vigelegele. Tupigie Yesu makofi mazuri. Piga tu makofi. Nimkimbilie nani? Yeye. Nimkimbilie Yesu Mwokozi wangu.
Miezi 7 bleeding.
Yes. Saa hii kwa hiyo damu ya Yesu nasikia niko uhuru.
Hakuna bleeding.
Tukio halisi lilitokea wakati wa meza ya Bwana ambapo nguvu za Mungu zilionekana wazi, zikileta ukombozi, zikifunua vita vya kiroho vilivyofichika kwa muda mrefu na maisha yakaguzwa na mamlaka ya jina la Yesu. Nguvu ile ile iliyokuwepo wakati huo ipo pia.